Mimi niko kwa masala ya UDA kwa sababu uchaguzi wa UDA huenda ikafanyika Jumamosi, na UDA huenda, mimi naona ki ilmu yangu ndogo, UDA huenda ikagawanyika ndani ya Mombasa County kwa sababu kuna mirengo miwili. Mmoja ni wa ndugu yetu Samir, wa pili ni wa ndugu yetu Kitaka. Sasa kitu kinachonishangaza mimi, kama UDA inataka kuandaa uchaguzi na huku kuna fununu UDA 227 huenda hakuna UDA, kukafomiwa chama chingine. Je, hii UDA hii ambayo amechagua natoka kwa wapi? Kwa hiyo UDA mimi sioni uchaguzi wao kama utakuwa kuna mwelekeo, kwa sababu rais hawezi enda na UDA, chama cha UDA hawezi kwenda na hii. Nyinyi ambao hawa delegates ambao wanakwenda pale, wacha wale pesa tu, lakini baadaye watakuta Ruto ameunda chama chingine na ndugu yetu Mudavadi na wengineo. Pili, tukija masala tena, niko tena kwa Farouk Kibet. Farouk Kibet hana ofisi, ni mtu ambaye tulimesikia mambo mengi kwa wabunge wenzake, mpaka kina wabunge mpaka kina Ichung'wah akisema huyu ofisi yake iko kichochoroni. Kwa hiyo sisi tuliona mifano mingi ya kina Totalman, walikuwa ndio wao ndio waamue kusema, lakini sasa kila mmoja ana mtu wake ambaye ni mtu wake wa kuzungumza kama Farouk Kibet. Lakini kitu ambacho chanishangaza mimi, zile nguvu ambazo yuko nazo Farouk Kibet ni kubwa kushinda waziri ama kushinda hata deputy president. Sasa mimi nashangaa hii nchi, kwani kuna watu wangapi wako na nguvu? Mimi najua mimi nikifanya kosa kuna vitengo vya usalama vitanibeba, lakini huyu mpaka tunamwona na makamera ambayo anatumika State House anapiga vijana picha. Sasa hii haiwezi kuleta natija katika nchi ya Kenya, kwa sababu nchi ya Kenya inahitaji amani na kila mmoja anahitaji amani na kila mmoja anahitaji nini?
Summarize.
Kuheshimiana. Lakini kama leo utakuta wengine wanakwambia ndani ya nchi ya Kenya kwamba sisi lazima tulete mabadiliko katika nchi ya Kenya, na atakayeleta mabadiliko katika nchi ya Kenya hakuna mwingine. Ndugu zanguni, leo mimi naomba tena mara tatu, hakuna mtu atakayeleta mabadiliko ndani ya nchi ya Kenya. Kwanza tuwekeni amani, mwisho tumpatieni kijana mwepesi Kalonzo Musyoka kura. Haya matatizo yatakuwa hakuna.
Mheshimiwa Garang.
Shukran sana.
Mheshimiwa Garang.